Siku ya leo tunakwenda kuangalia somo, nitaweka tu utangulizi kwa asubuhi hii, somo linalosema mateso nje ya lango. Mateso nje ya lango. Isaya 60 mstari wa 11 anasema, nitaanzia juu kidogo ili tupate maana, kwa sababu Isaya kuanzia mstari wa kwanza inazungumzia habari ya nuru kuangaza kwa mtu na yale ambayo yanayotakiwa kufanyika kwa mtu. Sasa naomba niisome tu yote, lakini nina lengo la mahali hapo, lakini haya maneno mengine yatatusaidia katika kutembea kwenye kujifunza, na Roho wa Mungu anisaidie, maana nimejikuta nimehama ghafla. 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe, na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako, ndio mstari wangu huo, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Mstari huu ambaye tumeusoma unaonyesha kuhusiana na mamlaka inayoachilia vitu wazi, kwa sababu tukisema malango, malango si mlango wa kuingia na kutoka. Malango ni mamlaka. Kwa hiyo mamlaka inayoruhusu kitu kiweze kuachiliwa na kunifikia mimi, kwa sababu mamlaka ndiyo inayoruhusu vitu viweze kutoka kwangu vifike kwa Baba na kutoka kwa Baba vinifikie mimi. Kwa hiyo mamlaka, kwa nini tunasema ni mamlaka? Kwa sababu mamlaka, kama mtu ana nguvu na hana mamlaka, nguvu yake inaweza ikashindwa ama ikapikuliwa, yani mtu akaipiku, ikapikuliwa na mwenye mamlaka. Unaweza ukawa na nguvu ya kufanya kitu, Lakini akiwepo mwenye mamlaka ana uwezo wa kukuzuia, pamoja na kwamba una nguvu ya kufanya. Lakini tunapozungumza habari ya mamlaka ambayo ndio malango sasa. Malango ina maana kwamba malango ni mamlaka isiyozuilika sasa, kwamba inapoachilia kama anavyosema hapa, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kwa maanake nini? Kwa maanake katika chochote kile kilichokuwa kimekusudiwa kwa ajili yangu hakuna wa kukizuia. Hiyo ndio maana yake, ndio tafsiri ya hii. Hakuna wa kukizuia chochote ambacho kimekusudiwa na Mungu kwa ajili yangu, kwa mamlaka yake kuwepo ama kuachiliwa mamlaka yake ikawa juu yangu, hakuna kinachoweza kuzuia. Shetani ana nguvu, lakini amepoteza mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ya shetani ni mimi ndio nampa. Hiyo ndio tofauti sasa iliyoko na malango ama mamlaka ya Mungu. Mamlaka ya shetani, ili mamlaka yake ifanye kazi kwangu, lazima mimi nimruhusu. Ila mamlaka ya Mungu inaweza ikafanya kazi hata nisipomruhusu. Ndio maana ilipofika wakati wa mamlaka hiyo kufanya kazi kwa Sauli, alikamatwa akiwa anaenda Damaski kwenda kuua. Mungu hakuangalia mazingira, hakuangalia anaenda kufanya nini, hakuangalia nini. Si alishaua huko nyuma, alishapiga watu, alishazuia, alishafanya yote aliyoweza kufanya. Lakini wakati ulipofika, whether Sauli anajua ama ajui, whether anaelewa ama aelewi, wakati huo ulipofika, ile mamlaka iliachiliwa kwa ajili ya kuja kwanza imkamate huyo ambaye aliruhusu mamlaka ya shetani ikawa na nguvu kupitia yeye kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya. Nasema habari za Paulo, kupitia yale alikuwa anayafanya. Lakini sasa mamlaka hiyo ya Mungu, ndio maana nikasema kwamba mamlaka ya shetani mimi ndio nampa ruhusa. Kwa hiyo Paulo alipokubali kutumika nje na kinyume na Mungu, alimpa shetani mamlaka ya kumtumia yeye Paulo katika kuua kanisa na kuua na kuzuia kazi ya Mungu isifanye kazi. Kwa hiyo Paulo ama Sauli, wakatoa akiitwa Sauli, akakutwa njiani, akakamatwa na mamlaka iliyo juu ambayo haikumhitaji yeye Sauli akubali ama aseme. Ni kwamba kwa sababu yalikuwa ndio majira, kwa sababu ilikuwa ndio wakati, kwa sababu kulikuwa kuna kusudi la Mungu la wakati huu ambalo Paulo ndio alikuwa alifanya, ile mamlaka ilisimama na kufanya kile ambacho kilifanyika. Hata ndio tunamuona Sauli akakamatiwa njiani na akageuzwa, na ndio huyo akageuza njia. Sasa anaposema malango yako yatakuwa wazi daima siku zote, anazungumza mamlaka ya Mungu kuwa hai, kubeba uweza wake wa kiutendaji ndani ya mtu. Mamlaka ya Mungu kuwa hai na kubeba uweza, nguvu, yani uweza wake wa kiutendaji ndani ya mtu, ndiposa nguvu ya Mungu sasa iweze kuonekana ndani ya mtu. Mamlaka ya Mungu inatoa uwezo ama inasababisha na kuonyesha na kuruhusu uweza wake Mungu uje ukakutane na mtu. Na kwa sababu mtu huyu ni uumbaji wa Mungu, hakuna mtu anayeweza kuzuia uweza wake Mungu usifanye kazi kwake. Hakuna mtu. Ndio maana wewe nenda ukawe priest huo sijui nani wale viongozi wa juu wa kwenye Freemason. Mamlaka ya Mungu ikishasimama, uweza wake ukaja, na bakia mwanadamu si kitu. Siwezi kuizuia ile uweza wake Mungu, anani arrest. Niliwapa ushuhuda kama ni darasani wapi sielewi, lakini nilisema kuna mama mmoja ni Mnigeria yeye ambaye alimtumikia shetani kwa miaka mingi. Nikawaambia alikuwa na chuoni huko akisomea uloya, chuo cha huko kuzimu, wakijifunza Biblia, lakini yeye akiwa anasoma hiyo Biblia kwamba wanajifunza, lakini Wanajifunza ili wengine wakawe watumishi, ndio mnaoona wanapandwa wengine, wengine wakawe. Sasa usianze kumtazama Mamposo kaanza kumkumbuka sijui nani. Wako wengi ni wa aina yake hao, sio hawa. Usipeleke macho yako kule. Wako ambao wanaotumwa kuja kuwa walimu ili kubeba ile elimu waliofundishwa kule kuipanda ndani ya watu. Alafu wanapoipanda ile elimu ndani ya watu, wale watu hawavaliwi na roho wa Mungu, wanavaliwa na roho mchafu. Kwa hiyo shetani anatengeneza uzao wake katikati ya uzao wa Mungu bila mtu kujua. Yaani nikisema katikati ya uzao wa Mungu, kwa maana makanisa yake yanaojaza watu roho mchafu, alafu kisha watu wanafikia hatua. Lakini mtu huyo sasa ambaye anayejazwa roho chafu kupitia huyo, mamlaka ya Mungu ikishuka juu yake, chochote ambacho alichowekewa na shetani kinapoteza nguvu na mamlaka, kwa sababu mamlaka ya Mungu iko juu. Ila mamlaka ya shetani ni kwa sababu kuna mwanadamu aliruhusu. Kuna wakati mnasikia nikifundisha nasema lazima wewe ndio umruhusu. Lazima wewe ndio umruhusu. Sizungumzi habari ya mamlaka. Tunazungumza habari ya kuruhusu yeye aweze kuwa mtendaji na kuishi ndani yangu au makao yangu. Ilipofika wakati wa Sauli kubadilishwa, mamlaka ya Mungu ilishuka na ikamkamata njiani. Kwa nini Mungu alimpiga upofu siku tatu? Akawa haoni hali, yani alikuwa hivyo asikia haoni hivyo, akawa kama vile amekufa lakini anaishi. Kwa sababu kwa hatua ambaye Paulo alikuwa amefikia, swala la kukutana naye njiani tu, bado Paulo angeinuka akaendelea na safari. Yani baadaye ile incident kuisha, akarudi kukaa, angefufukia tena kwenye yale yale. Lakini ndio maana alichukuliwa akapelekwa, akapotezewa ile ramani aliyokuwa anatembea nao kiutendaji. Ndio hiyo unasikia katika ile Wakorinto wa pili sura ya 12 akisema kwamba alichukuliwa akapanda akafikishwa mpaka mbingu ya tatu. Akasema nikaona mambo yasiyoweza kutamkika. Kwa sababu ilikuwa lazima aende akawe renewed, afanywe upya. Na hakuna jinsi ya kibinadamu Paulo angeweza kufanywa upya kama sio mamlaka ya kimungu katika kuonyesha tofauti na kuonyesha uhai wa Mungu katika kanisa, ndipo aweze kurudi na kuja kumtumikia Mungu katika kanisa, yani yeye kama mtumishi katika kanisa. Kwa hiyo tunapoangalia mamlaka ya Mungu, anasema itakuwa hai. Huko nimejaribu tu kufafanua mamlaka, lakini siko huko nilikuwa nataka kwenda. Tunapoangalia malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, kwa sababu ile mamlaka ya Mungu inayoachilia kwa upande wake kuja na kwa upande wangu kuenda kupeleka. Sasa kwa lugha nyepesi tunaizungumzia kibali. Mtu anapata kibali, kibali cha kwamba hakuna kitu kinazuia hapo katikati, hamna kitu kinamzuia huyu mtu na Mungu. Tukisema Mungu tunazungumza Yesu Kristo, tunasema habari ya Roho Mtakatifu. Hakuna kizuizi chochote kimesimama hapo cha kuweza kumzuia mtu huyu na Mungu. Kwa manake malango yako wazi wakati wowote, mchana na usiku, yamefunguliwa na yako wazi. Haya maneno tumesoma huku juu yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 inaelezea vitu ambavyo mtu huyu, ule mstari wa kwanza anaosema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Mtu huyu anapompokea Yesu, hizi ni hatua za awali za kuokoka. Anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akaipokea sasa ile nuru, si ndio ameipokea nuru? Akishaipokea ile nuru, utukufu wa Mungu unamzukia, unakaa sasa, unajiandika ama kujianika katika paji la uso wake, na unakaa pamoja na yeye. Na utukufu huo ukikaa pamoja naye, ndipo sasa anasema hivi, kwa sababu umenipa maisha yako haya. Sasa ndo haya mengine ambayo anayozungumza, sijui nini, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Anakuelezea yale ambayo yatakayofanyika kwako, lakini ili aweze kufanyika haya malango ndio anatakiwa, ndio ufunguo wenyewe sasa. Ndio anatakiwa malango, mamlaka yake iwe wazi.
Iwe ina nafasi ya ile access, nafasi ya kunifikia na mimi kufikia. Na katika malango haya ndipo ambapo sasa anaendelea mpaka huko kwengine, mpaka mwisho sura hii inazungumza habari hizo. Lakini nikisimama hapo kwenye malango sasa, na hapa tunazungumzia kichwa kinatuambia mateso nje ya lango. Tunakuja kwenye swali haya ambaye tumeandikiwa huku, ambaye nilisema yatatusaidia kwenye kujifunza kwetu. Tunaona kwamba sisi tukijisoma hapa tunajikuta sisi ni wahanga, si wahanga, sisi ni victims katika hapa. Anasema hivi, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Kwa manake shetani atakavyokuwa anashamiri katika dunia hii kwa kuachilia machafu yake, kwa maana uovu, ili uweze kuwa wazi, hata uchafu huo uweze kutawala watu na makabila, kwa manake wanadamu, ili waweze sasa ama wawe wanatumia na kuishi katika hayo ambayo hicho kinaendelea duniani, sio sasa tu, yani ndio hivyo. Yani natoa maana ya haya maneno, kwa nini yalisemwa hivi. Wewe ndio sasa umeokoka, umeondoka kwenye giza, umeangaza macho yako, umeiona nuru ya Yesu Kristo kupitia wokovu. Yeye sasa anakuwekea tahadhari, anakuambia ya kwamba giza litaifunika dunia. Maanake hii ni tahadhari. Nuru hii uliyoiona, nuru hii unayoiona na kuangazia sasa, kwa sababu umeingia kwenye wokovu, ni ile hali ya awali ya mtu kuwa katika furaha fulani wakati ameokoka, akiwa na matumaini, akiwa anategemea vitu vizuri kwa Yesu, kwa sababu ameambiwa Yesu ni mzuri. Lakini tunakuja kugundua kwamba matumaini yale huwa yanaenda yakififia kila itwapo leo kwa mtu ambaye aliyempokea Yesu, kwa sababu yale ambayo aliyoyatazamia kwamba atayaona anajikuta hayaoni. Mimi niliambiwa nikiokoka itakuwa hivi na hivi, sijui nini na nini, mbona sioni? Sasa ile inamkatisha mtu tamaa. Haya maneno mstari wa pili ni tahadhari ya kwamba wewe umeiona nuru, lakini kumbuka kuna giza ambalo giza hilo litaifunika dunia. Na giza kuifunika dunia ni katika yale ambayo wewe hutatambua kwamba ni giza, kwa sababu sio giza la usiku litafunika, ni giza ambalo lilifunika kule mwanzo wakati wa Adamu na Hawa, giza ambalo wakati Hawa na Adamu walipomsikiliza Shetani, hata ndipo Mungu akawafukuza bustani ya Eden. Ulimwengu huo ndio huo ulimwengu unaoitwa wa giza, ambayo giza liliifunika na kuitanda dunia. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao umebeba mambo mchanganyiko, sio kwamba umebeba uovu tu, umebeba na ule ugumu ambao unaomfanya mtu anapokuwa ameokoka, anapokuwa amempokea Yesu maisha yake, anaona ugumu ambao yeye hakutazamia na matokeo yake anakata tamaa. Kwa hiyo ule ugumu unaletwa na nani? Ule ugumu umewekwa na nani? Ule ugumu uko kwa sababu gani? Uko kwa sababu giza limeitanda dunia. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimeokoka, natakiwa nitambue kwamba niko mahali ambapo kuna giza, na ile nuru ambayo inayoangaza haiangazii kila mtu, imeniangazia mimi tu ambaye niliyempokea Yesu na mwingine ambaye aliyempokea Yesu. Sasa mimi nikishindwa kutambua kwamba kuna giza limetanda duniani, giza hilo lililotanda duniani ndio hii mstari wa pili b, giza hilo litanifunika na mimi. Kwa maana yake kwamba anasema maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika. Maana yake hapa kuna amesema kwa uchache, ile sijui mnasema umoja singular, alafu na wingi. Ukiona mstari wa pili anasema maana tazama giza litaifunika. Kwa hiyo hapa anazungumza ule mmoja, kwa manake hiyo ni ile roho inayotawala katika dunia, roho ovu inayotawala katika dunia ni roho moja. Nafikiri nilishafundishaga, sijui ni darasani, sijui ni kanisani, sijui ni wapi, nikasema roho chafu sio nyingi, ni roho moja tu, kama jinsi Roho Mtakatifu sio wengi, ni mmoja tu. Na Roho Mtakatifu ni sehemu ya Mungu, kwa maana katika utatu wake anatoka ndani ya Mungu, ndiye Mungu. Na roho chafu ambaye ndio roho ovu ni sehemu ya shetani, anatoka ndani ya shetani, maana ndio shetani mwenyewe. Kwa sababu tafsiri ya shetani ni uovu. Shetani sio jina, jina lake anaitwa Ibilisi, kutoka kwenye Lusiferi kuwa Ibilisi. Lakini shetani ni ile roho ikaayo ndani yake, kama vile unasikia Roho Mtakatifu. Si unaona, unasikia kuna Mungu, kuna Yesu, yaani na Kristo, alafu kuna Roho Mtakatifu. Lakini tunasema ni nini? Ni Mungu mmoja katika utendaji wake. Sasa ndio maana nasema hapa kuna umakini wa kuweza kuelewa ya kwamba kilichoachiliwa kufunika dunia yote ni shetani ameatamia dunia. Uovu umeatamia dunia, kwa maana Ibilisi amechukua hatamu, ameshikilia dunia, ameshikilia dunia kama ni ya kwake, na aliishikilia. Tunafahamu wale wa darasani tushajifunza ya kwamba tangu Mungu alipo toa tamko lake kuhusu dunia hii, ndipo shetani aliichukua mikononi mwake, na alipoichukua ndipo aliachilia roho wake. Jamani, kabla Mungu hajaumba, Biblia inatuambia nini kwenye Mwanzo 1:1? Si roho ya Mungu alikuwa 1:1 mpaka 2? Si roho ya Mungu alikuwa ametulia? Aha. Kwa hiyo ile roho ya shetani ambayo ndio roho ya uovu ilikuwa haina kazi kipindi hicho, maanake ilikuwa haijapata mahali pa kufanyia kazi. Kwa hiyo ilipopata mahali pa kufanyia kazi, kama jinsi Mungu alivyotafuta kutaka kuumba, ndiyo sasa akaachilia sasa sehemu yake ikae tulie kwenye uumbaji ili iweze kuachilia sasa uhai wake. Kwa hiyo uhai wake Mungu ulionekana kwenye dunia hii kusababisha uumbaji, kwamba uumbaji, yani viumbe hai waweze kupatikana katika dunia hii kutokana na Mungu. Kinyume na hapo, Biblia inasema pale mwanzo kwamba ilikuwa ni ukiwa na utupu. Maanake kulikuwa hakuna kitu. Na maanake nini? Kulikuwa ni ufu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kuzalika chenye kubeba uhai. Ndiyo maana tunaona hata Mungu mwenyewe baada ya kumuumba mtu, yani kumfinyanga, ndio anakuja kumfinyanga sasa baada ya kumuumba. Biblia inasema kulikuwa bado hakuja kuwepo miche ya kondeni bado. Kwa maana kulikuwa hakuna uhai wa kuzalisha hata majani. Lakini sasa anamleta mtu duniani, ndipo akawa ameweka umande ndio apate sasa uhai wa udongo uweze kupatikana. Ni pumzi yake nini pale patikana uhai wa udongo, ndipo sasa ule udongo uweze kutengenezwa na kufinyangwa, uweze kuwa na uwezo wa kubeba ule umilele wa yule mtu. Lakini sasa tunaona kwa Mungu ilikuwa katika sura hiyo. Ndio anasema Bwana akachipusha. Alichipusha kwa sababu kulikuwa hakuna uhai wa kuweza kuchipusha hizo. Katika Mwanzo sura ya 2 anaeleza hayo. Kwa hiyo katika ule uhai tunaangalia ule utendaji wa Mungu wa uumbaji, alafu ndio sasa utakuja kuelewa hii giza ambayo iliyokuwa imefunika dunia, kwamba shetani, ama nimtaje kwa jina lake Ibilisi, aliachilia sasa kama jinsi Mungu alivyoachilia roho wake. Ndio maana nikaelezea kule ili tuweze kupata hiyo picha huku, kwamba shetani aliachilia roho yake hapa duniani ili sasa ibebe, yani hii dunia ibebe uhai wake, sio ije kadanganye watu. Hiyo ni roho ya shetani ili wanaoishi duniani wabebe uhai wake yeye. Na ndio maana unaona kwamba kuzidi kwa dhambi ndio kipindi hicho mpaka wakati wa Nuhu. Nuhu anakuja sasa kutengeneza safina. Ni kwamba watu waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanapumua ule uhai unaotokana na ile roho iliyokuwa imemwagwa, kwa manake iliyokuwa imeachiliwa huku duniani. Kwa hiyo watu inakuwa ni rahisi wao kuingia kwenye mfumo, yaani inakuwa ni rahisi. Na mpaka leo sio kwamba hiyo roho ilienda. Yaani hivi tunavyozungumza na kuishi leo, hiyo roho ovu tangu ilipopandwa na adui shetani hapa duniani kipindi hicho iko inaishi. Na ndio maana tunasoma kwamba hii dunia imewekwa akiba kwa moto.
Kwa sababu ile roho ya shetani haiwezi kubakia hapa ikaishi milele, kwa sababu ni tayari laana isha, yani yeye hayupo tena, kwa maana ya kuishi katika umilele ama kuendeleza uhai wowote baada ya ule muhula ama wakati wake utakapokuwa umefika. Kwa maana hiyo basi, kwa maana hiyo sasa tunaona ni namna gani ambavyo ule uhai leo hii upo na wanadamu wanapumua uhai huo. Sasa katika kupumua uhai huo, mimi ambaye niliyeokoka ndio ninayeruhusu kupumua uhai huo. Kwa nini naruhusu? Ninaruhusu kupumua uhai huo kwa sababu uhai huo tunajua ulianza wakati gani. Uhai wa Mungu ulianza wakati gani? Uhai wa Mungu ndio uliobeba umilele. Uhai huu haujabeba umilele. Na kama nilivyosema, uhai huu wa Mungu ambaye sasa tunamzungumzia ni Roho Mtakatifu. Hapa tuna roho mbili tu ambayo ni Roho Mtakatifu na roho ovu. Hizo ni roho mbili ambazo ni shetani tunasema, na huyu mwingine ni roho wa Mungu ambaye ndio Roho Mtakatifu. Ni aidha niwe na Roho Mtakatifu ama niwe na roho huyu ambaye ni mchafu, ambaye anatokana. Kwa nini tunamwita roho mchafu? Kwa sababu ni roho ya Ibilisi. Na huyu anaitwa mtakatifu kwa sababu ni roho wa Mungu. Sasa mimi ambaye nimeona lile giza ambalo limeifunika dunia, lakini nuru ya Mungu inaniangazia mimi. Katikati ya giza nuru iko na mimi. Nisipokuwa mwangalifu, ndio huu mstari B unakuja kujifunua kwamba giza hilo, kama mimi sikukaa vizuri kwenye nuru hii ambayo nimeipokea, niliondoka mahali ndipo nuru ikaniangazia. Nilipoenda mahali nuru ikaja ikaniangazia. Kwa nini tunasema nuru ikaja ikaniangazia? Hapo ni mahali pa nafsi ya mtu kufanya maamuzi ya kuchoka na kitu. Kwa hiyo mimi ninapofanya maamuzi ya kuchoka na kuendeshwa na hiyo roho ya shetani, naamua naondoka, lakini sijui naenda wapi. Naondoka kwa sababu hakuna mtu anayejua wokovu mpaka awe ameusikia. Aidha amehubiriwa na mtu, ameshuhudiwa na mtu, ama amekuja, ama anatoka anajua tu mimi naenda kanisani nikapate msaada, ajui ni msaada gani anakuja kuupata. Hata kama anasikia kwamba kuna wokovu, issue sio kusikia kuna wokovu, anaujua huo wokovu maana yake ni nini? Hajui. Kwa hiyo lugha nyepesi wanasema ni nini? Nakimbia kwenda kuombewa. Yaani yeye anajua akifika kanisani, akikutana na mtumishi wa Mungu, maombi yakifanyika pana usalama wake. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ameondoka mahali, lakini hana uwezo wa kufika kwenye destination, kwenye ile hatima ambayo anatakiwa kufika. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ninapoonekana nimetoka pale, sasa kutoka pale ndani yangu ndo nimetoka sasa. Kwa sababu mpaka mtu anatoka mbio anakimbilia kanisani, ina maana moyo ulikimbia huko kwenye giza. Moyo ulipokimbia kwenye giza, ndio hatua za miguu zikamfikisha kanisani. Kwa hiyo anapofika kanisani yuko halfway, yuko nusu ya njia, hajafika anakotakiwa, kwa sababu kufika kanisani sio issue. Unaweza ukafika kanisani ukafia hapo kanisani na mbinguni ukaenda jehanamu. Kinachotakiwa sasa, kama hapa anaposema, narudi mstari wa kwanza, anasema ondoka uangaze. Kuangaza ndio hiyo, nakimbia, ni wapi nitapata msaada? Niliwapa historia ya Kanumba, alikuwa rafiki yangu, alikuwa anataka kuondoka na alikuwa yuko tayari kuondoka mahali alikuwa ameshikiliwa, ila hakujua pa kukimbilia ni wapi. Pamoja alikuwa anajua anaweza kukimbilia wapi, ndio alihanja hanja. Rafiki yake ambaye alikuwa naye kule Freemason, sasa hiyo ashakuwa mchungaji, aliondoka kule, anamfuata anamwambia, nisaidie, nina siku 14 nimepewa na kufa, nimepewa adhabu kumtoa mamangu, nimekataa. Wakasema basi adhabu hiyo ni ya kwako wewe, usipomtoa utaondoka wewe. Tumekupa siku 14 ufanye maamuzi. Siku ya kwanza inakatika, hajui anaenda wapi, bado yuko pale, hajaondoka. Mpaka anafika mahali ufahamu unamjia, rafiki yangu fulani tulikuwa naye kwa akaondoka, ngoja nimtafute.
Ndo anamtafuta, ndo anamweleza kisa, anamwambia mimi ni hivi na hivi na hivi, mpaka hapa ninavyozungumza siku zimeshakatika, sio siku 14 tena, unanisaidiaje? Sasa yeye alikuwa anatafuta msaada asioujua kwamba ni msaada wa aina gani, lakini alijua yule alishakuwa mchungaji anaweza kumsaidia. Yule kitu ambacho alimwambia sasa ndo alianza kumuonyesha ule ukweli, akampa picha nini kinachotakiwa yeye kufanya, na hicho ambacho kinachotakiwa yeye kufanya alimwambia huna kitu chengine cha kufanya, mimi naishi kwa sababu nilipotoka kule nilimpokea Yesu. Kwa hiyo yeye alikutana na nuru. Sasa wewe lazima ukutane na hiyo nuru.